Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Kongo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake, yani ninyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo. Na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo, watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni wana, unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, halafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu. Halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kunakuwa kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali. Tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunataka tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, niko bungeni. Na bungeni ninasemaga hizi habari. Lakini kama nipata fursa ya kufundishana, si ndio tunafundishana? Maana wenzangu ni wabunge wa majimbo. Mimi kule sina interest kabisa. Mimi mbunge wa kitaifa, ndio hii ndio jimbo hii sasa ndio nawaeleza hizi habari. Na mimi ndio nawajibika saa hizi kwa umma. Tumerudi baada ya vikao vya bunge, ndio nawajibika hapa kuwaeleza. Tusipofanya kazi kwelikweli itakuwa mchezo. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakuambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yoyote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Anasema, unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, anasema kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au ulikatika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana? Mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu wananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO, piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako au wapokee simu wakujibu vibaya, unarudi kwa mbunge. Mbunge, TANESCO amesema vibaya mimi. Na waulize habari ya umeme hapa, very serious. Kuna vitu kwenye friji vinaharibika.
Tukiwa responsible raia wote namna hii, haki tutapiga hatua. Na mtu mmoja ameniambia, lakini polepole haya mambo si useme bungeni. Nikasema ndiyo, haya mambo mimi nimeshasema bungeni, na labda watu wajifunze namna ambavyo bunge linafanya kazi. Haimaanishi kuna mambo siwezi kushare kama hivi na Watanzania wenzangu, na nikienda bungeni naendelea kugandamizia pia, umenielewa? Na haya ni mambo ya kisera, na bahati nzuri kwa baadhi yetu ambao ni wabunge wa kitaifa tunatakiwa tujikite vile sana, kwa uelewa wangu na kwa maelekezo kwenye mambo ya kisera. Kwa kwenye mambo ya kisera tunazungumza mambo ya jumla, na hapa ninapenda kutoa mfano. Inataka kwenye mafuta tufanye uamuzi, hakuna kuingiza mafuta kutoka nje, kwa sababu kwenye mafuta peke yake, mafuta ya kula ni zaidi ya bilioni labda, yani ile biashara nzima ya mafuta labda bilioni 250 na zaidi, ambayo lazima tuagize mafuta kutoka nje. Sasa hebu fikiria kama mafuta wangekuwa wanalima watu wa ndugu zangu wa alizeti, ndugu zangu wa mawese, umenielewa, ndugu zangu wa ya ndo mawese, alizeti na nini zingine ambazo zinazalisha mafuta. Hiyo bilioni 250 ingalikuwa inazunguka humu ndani, ndio economic outcomes hizo, ndio matokeo ya kiuchumi chanya. Maanake ndugu zangu kutoka Dodoma yote ile, Singida yote ile, Manyara yote hiyo, huko wanalima Tabora yote ile, wanalima alizeti, ile bilioni 250 ingeingia kwao. But I tell you, huwezi kuipeleka ile mpaka umesema siku moja uamke asubuhi useme mafuta kutoka nje mwisho. Na hiyo ni mafuta, kuna mchele vile vile. So hizi zote ni elements na intricacies za political economy au siasa na uchumi. Kwa nikasema sasa baada ya tunaenda break nikwambie tu kitu kimoja. Na hii wakati nafanya utafiti nikasema haya lazima niwaambieni. Political economy ama siasa ya uchumi pia inatusaidia kuchambua, amekwambieni pale forces and agents of change, ni kina nani wadau wakubwa tunapotaka kujua mustakabali wa kisiasa na namna mnavyokwenda kushape mustakabali wa kiuchumi. Sasa vipoint kadhaa hapa nilivinote wakati nafanya utafiti. Nitakupa mfano mmoja. Na hapa nilisema ile mambo ya tiba asili ile, nilisema nitakwambia ni kidogo. Unajua, nimeuliza madaktari wengi sana kwamba hivi hapa Tanzania hizi dawa asili zipo au uongo uongo tu? Na mimi mnisaidie. Hizi tiba asili ziko au uongo uongo? Tiba asili zipo au uongo uongo? Kwamba sisi wa Afrika hatuwezi kufanya chochote. Na hapa napenda nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alipokwenda kuonana na machifu kule Mwanza, aliwaeleza kitu fulani kuhusu na wao machifu, kwa sababu machifu hawa ndio watu wana uwezo pia wa kujua hiki ni nini, kwa maana ya tiba asili na mimea dawa na nini. Ni kama amewapatia fursa ya kusema sasa tushirikiane kuona masuluhisho ya matatizo haya makubwa, yakiwa magonjwa haya yanayokuja, yakiwa makorona, kwa kuangalia uwezo wetu wa ndani. Hili jambo inapasa kumpongeza Mama Samia sana. Sasa nikwambie, nilipouliza watu wengi kuhusu hii habari ya tiba mimea dawa asili, ni tuna upuuzi upuuzi au ni kitu serious? Sikiliza nikwambie, nimetafuta hizo taarifa. Iko mimea dawa inatibu pumu. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Sasa kuna watu hapo wataweza tutapelekana vibaya. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Pumu. Mzungu atakupatia nini? Inhaler. Ikikubana unachukua, unatulia, unatulia hivi. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Hakuna. Hakuna dawa ya mzungu inatibu kansa. Watakuchoma choma mionzi, watakupiga piga dawa, watakupiga piga dawa.
Hasa nikuulize, kuna dawa ya mzungu inatibu vidonda vya tumbo? Hakuna. Haya, kuna dawa ya mzungu inatibu ukimwi? Hakuna. Nitakwambia vitu vingine vidogo vidogo. Kwa mfano, mtoto, kuna wajua kuna wale watoto wadogo zamani wanatoka damu tu. Anaweza kama amekaa hivi, katoto kakaanza kutoka damu hivi. Nimeongea na mtu, bibi yake anatafuta vimzizi. Halafu wanaviwasha moto. Halafu wewe unanusa ule moshi. Mpaka unakufa au unaenda mbinguni, hakuna tena damu kutoka puani.
Maanake semina Dar es Salaam, magari Dar es Salaam. Halafu kesho kutwa yake baada ya siku mbili Dodoma. Haikai siku mbili wizara nyingine Dar es Salaam, Dodoma. Na kikifanyikia Dodoma una cut expenditure kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wahusika wengi hawatalipwa chochote. Lakini hao hao wakienda Dar es Salaam, madereva wao wenyewe, wasaidizi wao na nani wote posho posho posho. Alafu mwisho wa siku nikisema ni posho ni wabunge tu. Kwa hiyo to cut cost kwa kiwango kikubwa. Nchi yetu inahitaji fedha nyingi. Mkiangalia matatizo huko vijijini, Januari tunatakiwa si madarasa mangapi, Mheshimiwa Ummy anajua, ya form 1 nchi nzima. Ni shughuli pevu kujenga madarasa hayo na madawati yake, kuajiri walimu na vifaa vingine na kadhalika. Maeneo yetu mengi sana yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujaribu kubana Wizara ya Fedha, fanyeni tracking expenditure muone, alafu mwisho wa mwaka tujaribu kuangalia ni wizara gani inayoongoza katika unnecessary expenditures ambazo zingeweza kuwa saved kwa uamuzi tu fulani wa busara, kwa sababu ni fedha nyingi sana.
Na Mheshimiwa Spika alizungumzia mchezo na mechi za kimataifa za klabu ambazo klabu nne za hapa nchini zitashiriki, na akarusha madongo kidogo kwa klabu ya Yanga.
Mimi niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwatakia kila la heri timu zetu zenye mechi za kimataifa, KMKM, Biashara, nani wengine, Azam, alafu of course Simba ndio wenyewe na wale wengine pia. Tunawatakia kila la heri. Wengine kesho kutwa Jumapili mtihani unaanza, basi tutakuwa kwenye TV tutaangalia wanavyoendelea. Lakini cha muhimu, Mheshimiwa Wabunge, nawaomba mtakao kuwepo Dar es Salaam tarehe 19 ya mwezi huu, basi tuungane pale kwa Mkapa ili tuweze kuiona shughuli pevu ya Simba Day. Maana hiyo shughuli itakuwa ni ile shughuli ambayo mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo tunawaomba sana waheshimiwa mtakao kuwa Dar es Salaam wakati huo, Muungane mkono na spika wenu, maana nitakuwepo. Maana hiyo shughuli alikuwepo makamu wa pili wa Zanzibar, walituonea sana. Sasa tunakuja kivingine tarehe 19. Kwa kweli michezo inachangamsha nchi, michezo inatufanya Watanzania tunakuwa wamoja, tunafurahi, amani yetu inazidi kuwa kubwa zaidi, na kupitia michezo tunaweza tukafanya mambo mengi tu makubwa ya kuiweka nchi yetu katika ramani kubwa zaidi hata kiutalii katika nchi yetu. Katibu.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hiyo ndio habari ya muhimu iliyofanikiwa kukuletea katika shughuli za Bunge. Asante kwa kuchagua video hii na asante kwa kuchagua channel yetu, ila kama bado hujasubscribe.